Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Inawezekana katika maisha yako ushawahi kulisikia gereza la Guantanamo Bay. Ni moja kati ya gereza hatari sana kuwahi kusikia katika ulimwengu wa dunia, lakini inawezekana ulifahamu gereza lingine ambalo linafahamika kama Alcatraz. Ni gereza hatari sana katika ulimwengu. Lifahamu gereza hili. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Enjoy. Alcatraz lilikuwa ni gereza hatari sana na maarufu zaidi nchini Marekani, na hapa ndipo nyumbani kwa watukutu walioshindikana wa huko Marekani miaka hiyo. Gereza hili linapatikana katika jimbo la California, Marekani, kwenye kisiwa kinachofahamika kama Alcatraz. Liliweza kufunguliwa rasmi mwaka 1934 hadi mwaka 1935. Tayari lilikuwa lina wafungwa wapatao 242. Gereza hili liliweza kufungwa rasmi tarehe 21 Machi ya mwaka 1963. Hivyo liliweza kudumu kwa miaka ipatayo 29 pekee. Mambo yaliyofanya gereza hili liweze kuwa maarufu zaidi ulimwenguni ni mambo ya kipekee sana ambayo yalikuwa yanapatikana katika gereza hilo. Naweza nikakwambia moja ikiwa ni aina ya watuhumiwa waliopatikana katika gereza hilo. Pili, lilikuwa likizungukwa na bahari. Pia lilikuwa lina ulinzi usio na kifani, ulinzi ambao ulikuwa ni ulinzi imara sana. Lakini tatu, mazingira na maisha ndani ya gereza lenyewe yalikuwa ni tatanishi sana, yenye kuhitaji roho ngumu sana ya kuweza kuyavumilia, ndipo unaweza ukaishi katika magereza hayo. Lakini katika gereza hilo kulikuwa kuna baadhi ya watemi walioweza kufungwa ndani ya gereza hilo, na hawa ni moja kati ya listi ya watu wa kipekee ambao waliweza kufungwa katika gereza hilo. Mtu wa kwanza ni George Kelly. Huyu ni mtemi aliyeweza kufahamika sana kipindi hicho. Alikuwa ni maarufu sana kwa jina la The Machine Gun. Alipewa jina hili kutokana na utundu wake kwenye zana hizi. Alikuwa anatumia vizuri sana silaha ujamaa. Wakati wake alipokuwa akitekeleza uhalifu, silaha yeye ilikuwa ndio nyenzo yake muhimu sana. Akikuona na gun ama akikuona na bastola, utakaposikia mlio ujue amekukosa. Yeye hajawahi kuthubutu hata siku moja kumwacha mtu asikie mlio wa risasi. Huyu alikuwa ni kiongozi wa kundi la mamafia wa wizi wa mabenki pamoja na utekaji. Alifungwa gerezani humo baada ya kumteka mfanyabiashara tajiri sana wa kutupwa aliyekuwa anafahamika kama Bwana Charles Uschek na kujipatia kiasi cha dola zipatazo milioni 2. Lakini mtu wa pili anaitwa Alvin Francis Karp. Mbabe huyu alikuwa ni kiongozi wa kundi lililokuwa linaitwa Baba Kapis. Mbishi huyu ndiye pekee aliyeweza kufungwa. Alikaa miaka mingi katika gereza hili, alikaa kwa zaidi ya miaka 26. Alcatraz lilikuwa limegawanyika katika blocks 4, block A, block B pamoja na block C, bila kusahau block D. Chumba cha mkuu wa gereza, kulikuwa kuna chumba cha wageni, maktaba na saluni ya kunyolea wafungwa, huku block D likiwa ndilo block hatari zaidi, kiasi kwamba pamoja na uhalifu wao katika uhalifu, watukutu hawa waliligwaya sana block hili. Gereza lilizungushiwa uzio wa umeme. Ilikuwa ni hatari zaidi ni kwamba gereza lilijengwa kwenye kisiwa kilichozungukwa na maji ya baridi mno pande zote, huku yakiwa na mkondo mkali sana. Mazingira haya ndiyo yalifanya gereza hili kuwa ni gereza la kipekee na kuaminika kuwa ni gumu kuliko yote kwa wafungwa kuweza kutoroka. Watu wote ambao walikuwa ni wababe walioweza kufungwa Alcatraz mara kadhaa waliweza kunukuliwa wakisema haikuwa sehemu salama kwa kiumbe chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kuishi ndani ya gereza la Alcatraz. Inasadikika kulikuwa kuna ukatili na unyama ise, na maisha yalikuwa ni magumu sana. Wababe wote walipata shuruba kali sana kutoka kwa walinzi wao, lakini wao kwa wao walifanyiana ukatili mkubwa mno. Mfungwa mmoja alikuwa anafahamika kama Edward Wolke, ni mmoja kati ya watukutu alikutana na ukatili humo ndani. Huyu alikatwa mikono yake kwa shoka na baadaye aliweza kuja kujinyonga mwenyewe. Na mazingira yalikuwa ni machafu mno kama inavyofahamika magerezani. Chawa, kunguni kwao ni kama umeona mende vile. Walikuwa wakifanya kazi ngumu kwa muda mrefu sana, na huku ikiwa ni kawaida sana kupitisha siku 3 hadi siku 4 bila kula chochote. Lakini katika block D ndilo bloku lililokuwa ni kiboko yao, na lilikuwa na selo zilizochimbiwa mashimo ya ardhini. Yaani ukiingizwa humu ni lazima uzame kwenye maji kama usiposimama. Lakini pia humu kulikuwa hakuna umeme na kulikuwa kuna baridi kali sana, huku wafungwa wakiwa nusu uchi. Vitanda kamwe havikuweza kupatikana katika eneo hilo. Ndani ya block D, aisee, ogopa sana. Wafungwa walitembea pekupeku muda wote. Harufu mbaya ilikuwa ni nyumbani kwake.
Hakuna mfungwa ambaye alitamani ama alishawahi kuisikia harufu ya spray ambazo mimi na wewe tunazipaka. Mmoja kati ya watu waliopata kuishi anakiri kwamba Alcatraz ilikuwa ni kama jehanam, na kama ungepewa nafasi ya kuchagua kuishi humo na kifo, basi ni bora uchague kifo. Kiufupi, watukutu hawa walikuwa ni kama wafu walio hai. Hadi hapo walikuwa na wazo moja tu, kutoroka au aendelee kuwa maiti inayoishi Alcatraz. Ndani ya miaka 29 ya uhai wa gereza hili yalifanyika majaribio zaidi ya 14 yakihusisha watu 46. Kati ya hao wawili walikufa maji na 6 walipigwa risasi na 23 walikamatwa na watatu hawajulikani walipo hadi sasa. Mtu wa kwanza kujaribu aliitwa Joseph Boaz. Juhudi zake ziliishia mikononi mwa walinzi. Walipigwa risasi baada ya kugoma kutii amri ya kujisalimisha. Baadaye jamaa mmoja aliyefahamika kama Theodore Cole pamoja na Ralph Ray walikuja kufanikiwa kutoroka baada ya kukata nondo ya dirisha, lakini wakafia katika maji kutokana na baridi kali iliyokuwepo katika maji. Walikosa msaada wowote ule. Ilipofika Juni 11 ya mwaka 1962, wabishi watatu Frankie Morris, Johnny Anglin na Clarence Anglin walifanikiwa kuvunja mwiko wa gereza hili kwa wafungwa, lakini wakaweza kushindwa kutoroka. Na hawa walikuwa wakiishi kwenye selo ndani ya Block B, ambako pembeni ya selo yao kulikuwa na korido iliyolindwa sana. Walichokifanya ni kutoboa tundu kuunganisha selo yao na korido, ambayo ilikuwa ni shughuli iliyoweza kufanywa kwa kutumia vijiko pamoja na drili ambazo waliweza kuzichomoa kwenye mota ya krina. Na waliweza kufanya kazi hiyo kipindi ambapo ulikuwa unapigwa muziki mzito sana ili kuweza kuepuka kusikika wakiwa wanachimba. Baadaye waliondoa feni kwenye roof na kuweka nondo ambazo ziliacha uwazi wa kupita. Hapo walitumia faida ya korido kutokuwa na walinzi na kuwa sehemu yenye giza sana. Siku ya kutoroka walitengeneza vinyago walivyovivika kwenye nywele zao na kuviweka sehemu wanazolala ili kuweza kuwapoteza walinzi. Baada ya tukio hili, FBI walifanya upelelezi kwa muda wa miaka 7 hadi mwaka 1969 walipofunga kesi hii bila ya kuweza kuona mili ya hawa jamaa wala kujua walipo. Wakaamua kuhitimisha kwamba jamaa walikufa maji. Hadi sasa kuna utata sana juu ya hilo, kwani wapo wanaodai watukutu hawa walifanikiwa kutoroka salama na wamekuwa wakiwasiliana na ndugu zao, na kwamba baadhi yao walishawahi kuonekana Rio de Janeiro huko nchini Brazil. Na hilo ni moja kati ya gereza hatari sana ambalo linafahamika kama Alcatraz. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Enjoy sana kila siku kuungana nami katika historia na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakujuza na kukufungulia ubongo wako ufahamu mambo mengi. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni The Great Box ya Real Time TV.